Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.
Fresh. Yes, bwana aliyoko mbele yako ni Young Lunya, mwanamuziki wa hip hop Tanzania, tayari kabisa ameshawasili kwenye siku muhimu kabisa ya ugawaji wa tuzo za TMA Tanzania. Tuzungumzane hapa namna alivyojipanga. Bwana Young Lunya, ni aje?
Safi, mambo hiyo?
Kama kawa.
Poa kabisa.
Hongera sana, naona umeshafika eneo la tukio.
Yeah, asante.
Tuzo za TMA.
Yeah. Lakini bado nipo kwenye sound check sasa hivi.
Umekwanza upo kwenye sound check.
Yeah, lakini baadaye ndo kinawaka hapa, kwa hiyo yes, tukutane hapa baadaye.
Okay.
Yeah.
Umejipanga kwamba leo utachukua tuzo maana
Hiyo ni mipango ya Mungu na mashabiki wao walivyopiga kura na nini, lakini mimi kiukweli natamani nishinde, lakini siwezi kusema kwamba eti na uhakika au vipi, kwa sababu nashindana na watu ambao ni wasanii wazuri. Yeah.
huna uhakika?
Yeah.
Kwa nini?
Sina uhakika kwa sababu nashindana na wasanii wazuri.
Kushindana sio tatizo, issue ni kwamba ngoma zako je, zinakubalika na
Yeah, zinakubalika, lakini kwa sababu mpaka sisi kuna Tanzania kuna wasanii wa hip hop zaidi ya 100 au 1000. Lakini katika hao wasanii 1000 wamewekwa wasanii watano, ina maana hao ndio wasanii watano ambao wamechaguliwa, sio kwamba eti hao ndio wakali kuliko wengine. Hao ni watano ambao wamechaguliwa kugombea. Umeona hiyo tuzo ni nafasi. Hata mimi mwenyewe mwaka jana sikupewa hata nafasi ya kugombea, walipewa watu wengine. Kwa hiyo ni nafasi ambayo tunapewa, sio kwamba eti huyu sio mkali asipowekwa huyu mkali. Kwa hiyo kushinda pia ni nafasi nyingine ambayo mtu unapewa na mashabiki ambao wanapiga kura na nini, na pia yes hivyo. Lakini mimi hapa naomba Mungu nishinde, lakini siwezi kusema na 100% uhakika eti nitashinda kwa sababu nashindana na wasanii wakali.
unashindana na wasanii wakali.
Yes, ndio.
Sawa. Lakini ukali wako unaonekana kitaani ama hauonekani? Kwa
Unaonekana na hata hao ambao nashindana nao ukali wao unaonekana mtaani.
okay.
Yeah, umeita Bolt.
Okay, sawa.
Haifanyi ndo maana.
Nakumbuka mwaka juzi ulichukua tuzo, ulifurahi kweli kweli, nilipiga nao story mwaka jana ndio hivyo kuonekana kabisa, au sio?
Ndio. Ndio. Yeah, ndio.
Sawa, labda ilikupa maumivu kiasi gani mwaka jana kuto kuwekwa kabisa?
Haikunipa maumivu kwa sababu hii kama nilivyosema, hii ni nafasi ambayo tupo watu wengi tunaitaka. Kwa hiyo haimaanishi eti mtu asipokuwepo ina maana eti hamna nafasi anaoifanya, umeona? Kitu anachokifanya. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilijisikia tu kawaida.
Sawa sawa.
Sorry, no, I have to take this.
Okay.
Hello?
Nipo na Young Lunya tunazungumza hapa ikiwa ni siku muhimu kabisa ya tukio muhimu kabisa hili la utoaji wa tuzo za TMA. Wasanii mbalimbali wamechaguliwa kuwania tuzo hizo. Yupo wapo akina Harmonize, Diamond Platnumz, Zuchu, Lava Lava, Mbosso. Wasanii ni wengi sana ambao wamechaguliwa kuwania tuzo hizi za TMA. Na huyu ni mwanamuziki wa hip hop Tanzania. Tunapiga naye story hapa tuzungumze. Je, labda ikitokea leo amekosa tuzo, labda maumivu yake yatakuwa ni makubwa kiasi gani?
Unasema?
Labda ikitokea leo Young Lunya ukaondoka hapa bila kushinda tuzo yoyote, labda utaumia kiasi gani?
Ushindani, kitu cha kwanza ambacho unataka ujue ukishaingia kwenye ushindani, ujue kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo ukishindwa sio kitu ambacho kinataka kikuwazishe. Mimi nikishindwa nitafanya kazi zaidi mwakani, labda naweza kushinda tena. Sio kitu ambacho kitaniumiza sana au vipi, lakini yeah, ndio hivyo kama nilivyosema, natamani nishinde. Yeah.
Sawa. Muziki wa hip hop Tanzania umekuwa ni muziki ambao una changamoto nyingi sana, lakini wewe bado umekomaa kweli kweli, yani ukati tamaa kabisa.
Yeah.
Hii imekaaje?
Kwa sababu napenda ninachokifanya na nina imani kubwa na kitu ambacho nakifanya, na kitu kingine ambacho kinanipa imani kubwa zaidi ni mashabiki wanavyonisupport, na mashabiki wengi sana ambao wananisupport. Kwa hiyo hicho kitu ambacho ndo kinanipa imani. Mimi bwana, kazi ninayoifanya hata nisiposhinda tuzo, lakini kama nina mashabiki zangu ambao wana view nyimbo zangu nikitoa wanaenda wanasikiliza, nikienda kwenye show wanaimba na mimi pamoja, hicho kinanitosha zaidi.
Okay.
Yeah, tuzo hizi vitu vingine ni kama tunu fulani unatunukiwa tu. Sio issue ya kwamba eti ambaye achukui tuzo labda sio mkali, hapana.
Kwa hiyo tuzo ni kama tunu tunatunukiwa.
Yeah, ni kama kitu ambacho unaweza kutunukiwa, lakini haimaanishi kwamba eti ambaye hajapata eti sio mkali, yule mkali alochukua wengine sio wakali. Yeah.
Kwa hiyo hata usipopata unakuwa na imani kabisa, wala haikupi ile kwamba labda sijui nini na nini muziki wangu unaweza ukadolola, yani ukakata tamaa kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah, ndio. Siwezi.
Okay.
Ndio.
Sasa kumekuwa na matamasha mbalimbali ambayo yanafanyika Tanzania, nadhani naona, lakini wasanii wa hip hop mnaonekana kama hampewi kipaumbele sana. Kwa nini?
Haifanyi. Niulize tena.
Hampewi, yani mnaonekana kama hampewi kipaumbele sana wasanii wa kwa nini?
Wasanii wa hip hop. Mimi nafikiri hamna, hiyo nadharia ni ya zamani, watu walikuwa wanafikiria hivyo, lakini siku hizi mimi sidhani kama ipo hivyo. Siku hizi watu wanapewa kipaumbele. Ukiwa tu msanii mkali, haijalishi unaimba hip hop au uimbi hip hop. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni fikra ambazo watu watakuwa waachane nazo kabisa. Siku hizi mambo yanabadilika sana.
Okay.
Yeah.
Young Lunya, unaweza kuimba bila kumchana mwenzako?
Yes, naweza, mbona nimekuwa na nyimbo nyingi sana za hivyo.
Sio mpaka zile diss track zile.
Hapana.
Kwa labda nikimgusa fulani basi ngoma yangu inasogea.
Hamna. Asante sana.
Shukrani sana Lunya. Mtazamaji, ni kwamba huyo ni mwanamuziki wa hip hop Tanzania Young Lunya, anajiita Mbuzi. Bado kama mnavyomuona bado yuko hapa, na hapa tunamsubiri sasa Harmonize aweze kushuka kwenye ndinga tuweze kuzungumza naye, na yeye anazungumziaje baada ya kuchaguliwa kuwania tuzo hizo katika vipengele mbalimbali kupitia ngoma yake ya Single Again, kuanzia video bora, lakini pia mwanamuziki bora wa mwaka. Yes. Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania aliyoko mbele yako ni Dulla Makabila kama mnavyomuona akiwa amependeza kweli kweli. Leo ni siku ile ambayo ilikuwa inasubiriwa kweli kweli, mambo ya tuzo za TMA. Oi Dulla, kama kawa?
Waje. Kama kawa mzangu.
Unaona kama kawaida.
Ile ile mzee.
Hongera sana, naona umewahi.
Mimi nina nidhamu ya kazi. Kwa hiyo mimi nina nidhamu ya kazi.
Mambo ya TMA.
Kuwahi ni utaratibu wangu. Yeah.
Sasa kwanza unazungumziaje siku hii ya tuzo za TMA Tanzania?
Haya ni siku nzuri, ni kama sherehe yetu au sikukuu yetu wasanii. Yeah.
Ni sherehe yenu hii.
Yeah.
Umejipanga lakini?
Mimi nimejipanga siku zote. Mimi nimejipanga siku zote. Yeah.
Wewe hauna mashaka kabisa.
Mimi nilishajipanga, nijipange siku ya tuzo sasa ndo lini? Mimi nilishajipanga, ni matokeo tu ya nilichokifanya.
Kwa hiyo yani kama ni mavuno haya.
Ya, kwa hiyo sitaki eti nijipange unanipesha ng'ombe siku ya mnada. Nilishajipanga before.
Uhakika wa kunyakua tuzo ule upo.
Uhakika upo.
Okay.
Yeah.
Rieso tayari?
Leso ndo naingia sasa hivi kufanya.
Okay. Sawa, namna tuzo zilivyoandaliwa zilikuwa na utata kidogo, wengine wakawa wanajitoa, wengine wakawa wanalalamika kwamba bwana, mimi nimewekwa kwenye kipengele ambacho sijapendezwa nacho. Ulikuwa unaonaje yale malalamiko?
Kama yapi?
Unakuta nyimbo yako labda nyimbo yangu bora, yani unaona ngoma zako nzuri, lakini zimewekwa kwenye kipengele ambacho naona sio sahihi.
Of course unajua wanaopanga ni binadamu nao wanakosea, kwa hiyo lazima tujifunze pia kitu kama hiko kuelewa. Ya, tusipe watu lawama moja kwa moja. Wale ni binadamu. Mwaka juzi sikuwepo kabisa hata kwenye kategoria yoyote. Ya. Lakini mwaka jana nikachukua tuzo mbili. Sawa, kwa hata mwaka huu likitokea lolote mimi kwangu ni sawa. Yaani mimi ni mtu wa kuaccept situation ndivyo nilivyo. Yeah.
Sawa. Mwaka jana kama hivyo umezungumza kwamba ulibeba tuzo mbili, labda mwaka huu tutegemee ngapi? Maana ndio siku hii ya leo tuzo zinakwenda kutolewa ndani.
Ndio maana nasemaje, yani mimi niko tayari kwa chochote ambacho kitatokea. Uzuri tuzo haziwezi kunitoa mchezoni. Yaani kwamba da wamekosa tuzo eti ndio usijisikie vizuri, no. Sababu hata ikitokea hajashinda Dulla akashinda mtu mwingine, yule mwingine anakuwa hajashinda tuzo, amepata tuzo. Sawa, kwa sababu sio mashindano, ni awards. Kwa hiyo lazima watu waelewe hicho kitu. Kama ni awards maana yake unaweza ukafanya vibaya mwaka huu lakini mwakani ukafanya vizuri. Ukafanya vizuri mwaka huu, mwakani ukafanya vibaya.
Kwa hiyo haina kata tamaa.
Mimi sijawahi kukata tamaa, ya, sijawahi kukata tamaa.
Umekuwa ni mwanamuziki ambaye unafanya vizuri sana kwenye muziki wa Singeli. Hii inaashiria nini?
Inaashiria ndo nafasi yangu na ndo naitendea haki. Sababu mimi ni msanii wa Singeli, kwa hiyo ningekuwa nafanya vizuri kwenye sehemu nyingine sawa, lakini kwenye Singeli
Nafasi yako hii.
ya.
Okay, sawa.
Jamani, naitwa kule nikafanya sound check.
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.